Yaashiria wazi wazi ama wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya udhoofishaji wa taasisi za serikali, hasa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, katika mitandao ya kijamii huku uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ukikaribia. NCIC aidha ina imani kuwa IEBC itaandaa uchaguzi wa usawa na uhakika jinsi inavyotarajiwa. Shalin Mwende na taarifa hiyo.
Huku uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ukikaribia, baadhi ya washikadau wa NCIC wamewasilisha wasiwasi yao kutokana na ongezeko la visa vya udhoofishaji wa tume ya IEBC na wananchi katika mitandao ya kijamii.
The campaigns to discredit the credibility of IEBC on Twitter has happened before, being observed in previous elections in the years 2013 and 2017 in Kenya. This method aims to project the IEBC as incompetent, thus sowing doubt in citizens' perception on the ability of the IEBC to deliver credible results they can believe in.
Licha ya takwimu za hivi karibuni kuonyesha kuwa Kisumu, Nairobi, Kirinyaga, Meru, Isiolo, Trans Nzoia, Nakuru, Marsabit, Busia na Narok ni maeneo ambayo kwa sasa yana joto la kisiasa na uwezekano mkubwa wa kuzua rabsha za baada ya uchaguzi, tume ya NCIC imesema kuwa uwezekano huo umepungua. Vilevile, tume hiyo imegusia suala la semi za chuki ikisema kuwa inaendelea kuweka mikakati itakayohakikisha kuwa wanasiasa na hata wananchi wanaokiuka agizo la kutotumia uchochezi wanachukuliwa hatua.
We have seen that in some cases some politicians used those ones. We warned them and it went down. We are still monitoring very closely, and we are not going to allow any of the leaders to use these ones as they do their campaigns and get away with it.
Na ili kuhakikisha kuwa kipindi cha lala salama cha kampeni kinaendeshwa kwa uadilifu, tume hiyo ya uwiano na utangamano imeweka mikakati kadha wa kadha ikiwemo kutoa wito wa amani.
Through the Interreligious Council of Kenya, we have conducted interfaith youth conventions to equip youth leaders with knowledge in choosing credible leaders with values while promoting peace and cohesion.
Huku uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ukikaribia, tume ya NCIC ikishirikiana na Uwiano imehakikishia Wakenya kuwa itawajibika ili kuhakikisha kuwa ghasia za baada ya uchaguzi hazifanyiki. Shalin Mwende, LookUP TV, Nairobi.
Mtazamaji, kumbuka rafa yako ni ya muhimu sana kwetu, hivyo basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter.